Hatimaye Majay amefunguka kuhusiana na kuondoka kwa watangazaji wake wanne kwa mpigo. So far tunafahamu kwamba Maulidi Kitenge pamoja na Gerard Hando wamekwisha hamia Wasafi na wanafanya kipindi cha asubuhi. Lakini tetesi zingine zilizokuwepo ni kwamba Oscar Oscar pia na B Dozen nao pia wanaondoka katika station hiyo ya EFM. Sasa Majay Jumapili hii ameweka hii hapa picha kuaga rasmi, na hii kwa upande mwingine Oscar pamoja na B Dozen ni kama ameharibu ile surprise ambayo ingefanywa pengine na wao vile vile kule waendako. Na tunafahamu kwamba Oscar anajiunga na Wasafi alafu Dozen anarejea Clouds FM. Kwa hiyo zile mbwembwe za teaser na nini, nadhani sasa hivi inabidi kule wanakoenda wafikirie kuifanya kwa tofauti, kwa sababu tayari tunafahamu wao pia wanaondoka. Okay, ameandika, ilikuwa wakati mzuri sana kufanya kazi na ndugu zangu Maulidi Kitenge, Gerard Hando, B Dozen na Oscar Oscar. Nitaendelea kuwashukuru na kuwaheshimu sana kwa mchango walioweka hapa EFM na TVE. Nawatakia mafanikio katika ajira zao mpya. Mafanikio yao ni mafanikio ya tasnia na hiyo ni furaha yangu. All the best ndugu zangu. Hashtag muziki unaongea. Kwa hiyo no hard feelings kwake, amewaaga vizuri na amewatakia kila laheri kule waendako. So niko surprise kidogo hapa, nimeshangaa kwamba hajamweka Jonijo, which means labda yeye anabaki EFM kwa sababu otherwise angekuwa amemweka vile vile katika hii hapa post. So far katika wote ambao amewaandikia hiki hakuna hata mmoja ambaye amejibu. Labda atakuja kujibu hapo baadaye. Comments za watu wengi mbalimbali hapa, ni vema sana kuwashukuru. Hakuna anayejua kesho yake au ya mwenzake, huenda watarudi tena. Maisha ni duara iliyo na mzunguko wa kujirudia rudia. Ni kuwaombea tu Mwenyezi Mungu awatangulie inshallah, kwani hata sisi tunaopenda kusikiliza EFM tutawamisi sana kwa kweli, haina budi tu. Mwingine anasema Ruge mtupu, hongera sana kwa busara bosi. Mungu azidi kubariki EFM inuke kwa viwango vya juu zaidi. Kila siku nakwambia wewe ni tajiri, halafu akili nyingi, halafu roho nyeupe kama theluji. Kwa nini usifanikiwe zaidi? Kikubwa anza kutengeneza watu wewe mwenyewe sasa. Profesa Majizo, hekima, busara na mapokeo ya moyo wako ndio vimefanya uwe hapo ulipo bro. Huyo ni wewe, naamini kuna busara unazozionesha na sio kupanic. Endelea kutufunza brother. Mwingine anamwambia brother, ushauri wangu kwako, uliamua kuweka imani kwenye aina ya mziki wa singeli na ukasimama na kila mmoja akaupenda na kuupa heshima na vituo vingine vikaupokea. Tamanio langu, wekeza kwa vijana wanaochipukia, achana na hii biashara utumwa. Waacha waendelee, wao ni wadogo mno. Hii ni kubwa zaidi, ni kubwa daima. Na kushauri kama mdogo wako, siku moja nikija ofisini kwako nitakupangia timu yako vyema. All the best. Wengi sana naona wamempongeza hapa kwa hiki ambacho wamekifanya, ameonyesha kwamba hana chuki yoyote kwa hawa watangazaji ambao wameondoka. Wamemwacha na pigo kubwa kiukweli, lakini ndio hivyo, imebidi awabariki waendelee na maisha yao, kwa sababu at the end of the day wana uhuru wa kufanya chochote wanachotaka kufanya. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kununua mtandaoni sasa hivi ni simple tu. Creek Limited wamekuletea tovuti ya myshop.co.tz, jukwaa la wauzaji na wanunuzi wa bidhaa na huduma ndani na nje ya nchi. Utanunua TV na redio za kisasa, kompyuta aina zote, simu, printers, kamera, majiko ya umeme na bidhaa zote za electronics. Kwenye fashion, mavazi mbalimbali pamoja na viatu kwa wanaume na wanawake, iwe mashati, magauni, suruali, mikanda, mikoba na chochote kile. Au unatafuta furniture? Okay, kwa mahitaji ya nyumbani, ofisi au shule, tumekamilisha. Nunua viti, meza, makabati, vitanda na kadhalika. Delivery service ya uhakika, usalama na haraka. Jisajili katika tovuti yetu ufurahie ofa na zawadi mbalimbali unaponunua kwa mara ya kwanza. Unaweza kupata simu, flash drive au TV ya inchi 43 bure. Tupo mtaa wa Nkuruma, opposite makao makuu ya LATRA, Posta, Dar es Salaam. Tupigie 0783743819 pamoja na WhatsApp namba 0693496380. Mitandaoni @myshop_tz.